Pahali popote ulipo msikilizaji, tunazidi kunufaika kwa pamoja. Katika awamu hii kumbuka mada ambayo Sheikh wetu ameweza kutufafanulia vizuri ni kuhusiana na rafiki mbaya. Hapo jana ilikuwa ni rafiki mzuri, leo hii ni rafiki mbaya. Najua maswali yapo, kwa hivyo bila kupoteza wakati nikupatie fursa kupitia nambari za simu 0727 444454 ama 0738648881. IQRA FM, halo.
Shukran sana Abubakar bin Juma.
Naam, Sheikh Abu Muhammad, karibu.
Kwa bahati mbaya sijasikia jana huyu Sheikh. Huyu Sheikh, kwanza salamu kwako kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki yeye, amzidishie ilmu biidhnihi Ta'ala.
Naam.
Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yake, yawma la yanfa'u malun wala banun. Huyu ndio Abu Muhammad. Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Shukran sana Sheikh wangu kwa hilo. Ali alizungumza maneno yake. Je, watu wanajua ni Ali ni nani? Ali rajulun yuhibbu Allah wallahu yuhibbu. Qala alhabibu almustafa alayhi salatu wassalam, kijana anayependa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anapenda yeye. Huyo Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, rajulun yuhibbu almustafa wal Mustafa yuhibbu. Huyu ndio maneno yake yanaelezwa hapo. Ni mtu wa kawaida huyu Ali. Ndio watu wawili walisema nje ya sala hawezi uliwa, ndani ya sala moja yao ndio Ali alikuwa anaelekea sala ndio nauliwa, radiyallahu ta'ala anhu warda. Na mimi nikichangia machache, angalia sheikh wangu leo, ikiangalia kushoto marafiki mbaya amejaa, ikiangalia kulia Abubakar wamejaa, ikiangalia mbele amejaa, ikiangalia nyuma wamejaa. Hawa ndio wamejaa katika hii ardhi. Leo sisi tunataka kufanya rafiki na Allah, tukae na Qurani. Leo sisi tunataka kufanya rafiki na Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Sisi leo nataka kufanya rafiki na masahaba. Mama aliona sahabi alikuwa anasoma hadithi kutoka asubuhi sijui mpaka saa ngapi, anauliza wewe uchoki? Anasema atachoka vipi? Mimi naishi na Mustafa Muhammad, vipi nitachoka na mimi naishi na hadithi yake Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo rafiki yetu iwe ni Allah, kusoma Qurani na kutekeleza yale Qurani inaamrisha. Rafiki yetu iwe ni Al-Mustafa, tutekeleza yale anatuamrisha, yale anatuelekeza. Misho Al-Mustafa anajua hili, ndio akasema la takun sahiban illa mu'minan. Angalia, hakusema la takun sahiban illa musliman, bali alisema Al-Mustafa Muhammad la takun sahiban illa mu'minan. Maanake mu'min ni ndugu yake mu'min, yeye ni kioo yake. Kioo ikiangalia Abubakar haonyeshi uso mwingine isipokuwa uso wako wewe Abubakar. Kioo ikiangalia kinacho juu ya uso yako unaonyesha hafichi. Mu'min kwa mu'min ndio hivyo, la takun sahiban illa mu'minan. Mwenyezi Mungu atupe mu'min, maanake tuwe rafiki na wao. Wala yakun ta'amaka al-Mustafa ya Muhammad rahmatan lil alamin. Anasema wala yakun ta'amaka Abubakar illa taqi, illa yule anamcha Mwenyezi Mungu, illa yule anaogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule agopi Mungu ikishiba anaanza kufanya mambo mengine. Mtume ameelekeza umma hivyo. Kwa hivyo shukran sana Sheikh, ulieleza. Wallahi leo anayesikia hii darasa nafikiri inatosha. Yule alikuwa na rafiki mbaya, ondokea, unangoja nini? Alafu ajabu, wakati wewe unakuwa na rafiki mbaya, wewe naiba sifa yake, wewe naiba mambo yake. Kwa nini yeye isiibe mambo yako wewe kama wewe ni mtu mzuri? Wa sallallahu ala alhabib, taqabbal Allahu minna wa minkum salihil a'mal, wa sallallahu ala alhabib.
Naam. Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Abu Muhammad. Imekuwa ni muda mrefu kabla hatujasikia sauti yako, na inakuwa ni baraka kubwa sana pia kuweza kusikiza ndani ya idhaa hii. Asante sana, Mwenyezi Mungu akuzidi kukumpa shifa mzee wetu huyu msikizaji mkubwa sana. Sheikh wetu katika Arafa, kuna ndugu yetu ameuliza, japo inakaa ni swali ambayo iko kando kidogo, lakini ni swali ambalo linataka majibu, kwa sababu anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaykum salam Abu Eid. Haya, nitakuwa naweza kuangalia Arafa yako ndugu yangu, nipe muda kidogo tu hapa. Naam, IQRA FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Omar Ali Boy kutoka Kibera la Insapa.
Ndio Omar, karibu.
Mwanzo ninashukuru huyo shekhe wetu ambaye alikuwa akiendesha hicho kipindi tangu aanze namsikiza, alafu kisha nafurahi zaidi kusikia sauti ya rafiki yangu, ndugu yangu Abu Muhammad.
Mm.
Tangu wakati ya futari huko msikitini sijamsikia, na leo ndio ninasikia sauti yake na nimefurahi sana.
Ndio.
Naona hali yake ni nzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atazidi kumpatia afya inshallah, aturudishie yeye kwa station.
Mm.
Siku mingi tumemiss mawaidha yake. Sasa kuhusu urafiki, wallahi huyu shekhe namsikia tangu juzi, sina la kusema, sina la kuongeza. Mimi yangu natikisa kichwa, nasema Allahu akbar. Kumbe miaka na miaka unaweza kuwa Muislamu miaka 80, lakini kuna mambo mengine katika Uislamu hujawahi kuyasikia yakielekezwa, yakizungumziwa kama kuhusu urafiki. Mimi nimemsikia huyu shekhe sasa akituelezea urafiki ni nani, rafiki mzuri ni nani, rafiki mbaya, na ni kweli kabisa, kwa sababu mimi yashanipitia huko mbele, mambo haya yashanipitia huko mbele. Marafiki wazuri niko nao, marafiki wabaya niko nao. Sasa kitu ambayo cha ajabu nilikuwa sijapata mtu yoyote ambaye anaweza kuanalyze the way the Sheikh analyzes.
Mm.
Alhamdulillah, jazakallahu khair. Na naomba Iqra pia naipatia hongera zaidi kutakia mashehe ambao watakuwa wakituletea yani Uislamu kwa kila aina ya nini ya design. Unaona, watuzungumzie.
Mm.
Unajua msemaji tu ule tu anasema tu, ni msemaji aseme na ingie kwa masikio ya watu na roho za watu.
Asante.
Kwa hivyo wacha niwachie wenzangu nafasi.
Mm.
Maasalam, jazakallahu khair Iqra, jazakallahu khair Sheikh na Abu Muhammad, Mungu amzidishie khair pia inshallah.
Amin, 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 amin.
Maasalam.
Maasalam, shukran sana Sheikh Ali Boy kwa maoni yako pia na kuweza kuongezea ladha ya kipindi hiki msikilizaji, inakuwa ni fursa kubwa sana. Kuna swali hili ambalo limeweza kuulizwa na ndugu yetu anajulikana kama Abu Eid. Abu Eid anasema kwamba ana vijana watatu, lakini kuna huyu kijana wa pili ambaye hamsikizi, wakati mwingine anamsikiza mama peke yake. Anasema ni mkaidi, imefikia wakati ambapo hata akimpa kazi pale nyumbani anataka malipo. Sasa huyu ni mtu na mtoto wake, baba na mtoto wake, mtoto hamsikizi kabisa. Anaomba tu kitu kama labda pengine umsaidie na nasaha kidogo, anaweza kufanya nini? Pengine anavyoelewa, labda pengine ni mtoto ambaye sasa ashakuwa. Baba ambaye anajaribu kumueleza mtoto, mtoto hasikii, haambiliki. Ustadh.
Alhamdulillah. Kwanza Mola Subhanahu wa Ta'ala akitupatia watoto ni neema, ni kushukuru sana, na tunataka tuombe dua kila wakati, Allah atupatie watoto wema, watoto wazuri.
Kweli.
Na ikiwa kama hivyo, huo ni mtihani kusema kweli. Inaweza kuwa jitahidi kuwalea watoto wako vizuri, kuwalea katika hali mzuri, ikatokea mmoja katika wao akawa ni mkorofi, hiyo kawaida. Sasa bado wewe utabakia kuwa ni baba, hilo lazima ulijue. Majukumu yako kwake yeye ni lazima katika sheria. Sasa wewe ni kuzidi kumwombea dua, jambo la kwanza. Pili, kama itakuwa kuna ustadhi wake karibu, pana pangine mzee ambaye anayemsikiliza, mwambie ampe nasaha. Wewe ni kumwombea dua, kisha tafuta kama ni ustadhi wake, kama pangine itakuwa kuna mzee wa karibu anamsikiliza, bila shaka atakuwa na mtu anamsikiliza zaidi. Mwambie ampatie nasaha, amwezee, azungumze naye vizuri, atatengea. Hendia ni ule ubinadamu, pangine umempitikia, na kama pangine kuna haki alikuwa hamtimizii, basi awajibike. Mara nyingine pia inaweza kuwa ni mzee, pangine ilikuwa maanake, kama mfano kutomlea mtoto, hii pia inachangia.
Naam.
Inaweza kuwa pangine umewalea watoto wawili, mmoja hukumlea yeye. Sasa yule lazima mtoto hatokuchukulia kama baba, kwa kuwa hukumlea, ni kama umekimbia majukumu. Sasa mara nyingine yatokea pia mambo kama hayo, ni lazima ujue na umweleze kadhaa, ni kufanya hivi ilikuwa kadhaa, si kufanya kuwa na kuchukia. Ulilelewa na fulani kwa sababu kulikuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa sasa wewe lazima uende umweleze, uombe dua, utafute mtu ampatie nasaha, atatengea inshallah.
Kwa sababu mada ya leo ni rafiki mbaya, inawezekana kwamba baadhi ya marafiki ndio wanaweza kuchongea ama kuweza kumpelekea mtoto kama huyo kuharibika. Na je, mzazi anaweza kumadvise vipi mtoto wake, pengine ashakuwa labda ndio amefikia umri huu wa kubalege na ni umri ambao anafikiria, anaweza kumpatia advice vipi mpaka akaweza kurejea na kuweza
Ikiwa sasa ni mtoto ameharibika kimazingira, yani kiurafiki, we kama mzazi hakikisha mtoto wako amekuwa mbali na wale marafiki. Mfano kama yuwaishi naye hapa, tafuta sehemu nyingine mpeleke, usikae naye kwa sababu ataharibika. Na kama pangine ni mtu ambaye ni msafiri, wewe unaweza kumchukua ukaenda naye safari, kama mfano ni biashara, unaweza ukamuondosha kiasi cha miezi kadhaa akaweza kutengea. Kama sisi kule kwetu, mtu akiwa pangine anapenda sana tabia hizi za urafiki rafiki, mara nyingi wengine wanamtoa tablighi, mfano mwezi mmoja, siku 40, kiasi ambacho akiacha yale mazingira na ule urafiki, akirudi atakuwa mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo kuna njia ambazo za kumweka mbali na wale marafiki ndio itaweza kumsaidia, ima ni kumsafirisha au ni kama ni kumpeleka, kama ni shule kumpeleka boarding, kama ni madrasa kumpeleka boarding, kiasi ambacho akienda kule atasahau urafiki, akija huko ataanza maisha mengine.
Okay.
Sawa.
Kuna swali pia limeulizwa hapa. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Anasema je, niko katika ada yangu ya mwezi kwa hii 10 ya mwisho, ibada gani naweza kufanya ili niwe ni mwenye kufaidika na siku 10 hizi za mwisho, Ustadh?
Ibada ya kufanya, najua kusoma Qur'ani ndio imekatazwa katika sharia kwa mwanamke akiwa na hedhi, kuswali, kufunga, kuna hizo, lakini pana dhikri, weza kuleta dhikri. Na Bibi Aisha aliwahi kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikiona Lailatul Qadr niseme nini?
Naam.
Kwa hivyo akaambiwa aseme Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kithirisha hiyo dua, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hiyo ndio yatakikana sana tuikithirishe. Na sisi mara nyingi tuambiwa Lailatul Qadr iko katika Ramadhani nzima, lakini sana wa kumi la mwisho. Kwa hivyo na hiyo dua ikithirishe, hasa ukiipata Lailatul Qadri na dua yake itakuwa umeileta inshallah.
Kwa hivyo anaweza kuamka usiku akasoma dua kati ya dhikri.
Akaleta dhikri, akaleta tasbih. Qur'an hafai kusoma, kuswali hafai, wala kufunga.
Okay. Okay. Haya, kuna swali lingine hapa ambalo limeulizwa pia naye pia anasema je, naye anasema ana rafiki, anasema niko na rafiki ambaye hanitembelei na kumfanyia mazuri mie kila wakati, hiyo ni sawa kwamba yeye hamtembelei na ni rafiki yake, hashughuliki naye, yeye kumfanyia mazuri ni sawa?
Kumfanyia vizuri mtu ni sawa, licha ya rafiki, hata kama si Muislamu, mtu afaa kumfanyia uzuri, kwa sababu ile itamwathiri na atajua kumbe ninachokifanya si kizuri, atajirakibisha. Sasa kama rafiki yako amekosea, anakutukana na kufanyia vibaya, hakusaidii, we msaidie. Sasa kila ukiendelea kumsaidia itamwathiri ile, ataona mi kweli najifanyia, lakini si vizuri vinavyofanya, na mdharau mwenzangu, na mtukana mwenzangu, na mkosea. Sasa naye itakuwa kimeingia kitu katika moyo,
Na hapo utamweka kwa list ya marafiki kweli, ama utasema huyu namfanyia tu kwa sababu tu ni Muislamu mwenzangu?
utamweka madam ni rafiki yako. Ajua rafiki hatukwambia tumwache kabisa kama mpotea.
Okay.
Sasa ikiwa una njia ya kumrakibisha, saa huna ndo ujiepushe naye. Sasa kama una njia ya kumrakibisha, mpe nasaha, msaidie, mlekeze katika kheri, akikubali sawa. Sasa ikiwa hakubali, ndio sharia yakwambia utakaa naye kando, asije akakuathiri na wewe.
Haya. Chukua simu hapa msikilizaji. Naam, IQRA FM, halo. Halo Iqra.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadhan karibu.
Ndio, Sawi Ramadhani Mufati. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru kwa sababu ya huyo shehe ambaye amekuja hapo tangu jana mpaka leo kwa sababu ya mawaida hii ya kuelimisha.
Ndio.
Mimi kenye naweza kusema ya kwamba kweli kulingana na kenye nilikuwa nazungumzia huyo rafiki mbaya ama na rafiki mzuri. Mimi pia nilikuwa na marafiki wakati kabla sijaingia katika Uislamu, lakini wakati niliposilimu marafiki wale wengine wakanikataa kwa sababu ya kuwa dini nilipoingia mimi mwenyewe nilipojichunguza kwa muda mrefu sana mimi nilikaa katika hali ya kipindi cha kuchunguza ili nipate kuingia katika dini hii ya Islamu. Nilienda miaka kama 20 nikichunguza.
Okay.
Lakini ni wakati nilipochunguza nikajua haki kuisoma Qur'an na hadithi za Mtume, nikagundua ukweli, baadhi mimi nikasilimu. Wale marafiki baada ya mimi kusilimu waliepa, wakaona kwamba mimi naenda kwa sehemu mbaya, sifai, lakini wangali marafiki. Lakini katika hii kushirikiana na mimi katika dini, nikianza kama ni maombi, au hawawezi kukaribia hawa, kwa sababu wanaona kwamba hii sio haki kwao.
Okay.
Kwa hivyo rafiki mzuri mimi na nikimwomba Mwenyezi Mungu kweli nikuwe na rafiki ambaye ni Muislamu, rafiki Muislamu kama vile Abu Muhammad hapo ni rafiki kama wale walitoroka, si Abu Muhammad yule ndugu yetu. Leo pia nashukuru Mungu kwa sababu yeye pia ameongea leo katika idara nyingi ameongea.
Okay.
Kwa hivyo Mungu
Asante, asante sana Moffat.
marafiki unapata marafiki wengine wapya Uislamu.
Okay. Shukran.
Kwa hivyo mimi kazi hiyo namalizia neno la mwisho kusema rafiki mbaya anaweza kuingiza katika taabu yake, kwa sababu ukikamatwa na yeye lazima ashikwe na wewe pia utashikwa. Kwa hivyo ukitembea na mtu mwema na vile vile utahesabiwa kuwa mtu mwema.
Asante.
Shukrani.
Shukran. Shukran sana. Kwa sababu ya muda tunajaribu sana kuweza kuchukua maswali yako, lakini kwa njia ya haraka haraka muda unakimbia sana. 32 baada ya saa 6, msikilizaji, kwa wale walioko na maswali tunakukaribisha papa hapa kupitia nambari zetu za simu 0727444454 ama 0738648881. Iwapo utapata shekhe wetu pengine yuko hewani anajibu maswali, waweza kutumia katika arafa 0783444454. Arafa zako tutakuwa tunaweza kuzisoma. Nadhani ndugu yetu hapa Moffat, wacha tuchukue simu hapa. Naam, IQRA FM, hello. Haya, ametoweka. Moffat amezungumzia kitu hapa kwamba aliposilimu wale marafiki wake ambao alikuwa nao wote wakamtenga, lakini bado anawatambua kwamba hawa ni marafiki zangu.
No.
Hebu nisikie kauli yako Ustadh kuhusiana na hili.
Kwanza huwa amezungumza kitu ambacho ni kizuri sana. Wacha hapo, kuna na kingine pia amezungumza, namna jamii inavyochukulia urafiki. Leo hata polisi kama alivyoeleza, akikuona umekaa na mvutaji bangi naye atakufanyaje?
Atakubeba hivyo.
Kwa hivyo ni kitu muhimu pia sisi katika jamii zetu tutambue hilo kwamba rafiki mbaya hata kimazingira, hata katika kimaangalizi, watu wanakuangalia na wewe ni mbaya kulingana na ule urafiki. Sasa kwa alivyosema yeye, sasa hapo katika masala ya kuwa anawafanyia vizuri wale marafiki zake, haina shida. Rafiki yoyote ambaye kwamba ulikuwa naye, hata kama nimesema si Muislamu, Mtume alikuwa akiishi na watu ambao kwamba si Waislamu. Kuna mmoja katika vijana alikuwa akifanyia kazi haswa, akifanyia kazi ambayo si Muislamu, ni Myahudi.
Ndio.
Alipokuwa mgonjwa alikwenda kumwangalia, akaenda akakaa naye na akamlingania katika Uislamu, akasilimu.
Naam.
Kisha sasa hata wewe unaweza kumfanyia ihsan, yani ukamsaidia, kisha baadaye mlinganie, mfanyie dawa, mwambie ndugu yangu dini ni hii, mweleze mpaka aweze kukuelewa. Utakuwa umefanya mawili, umemsaidia na umemwokoa na moto. Kwa hivyo endelea kumfanyia ihsani kwa njia mzuri, na huku ukimwombea dua na pengine ukimlingania, asa Allah atamuongoza inshallah na atakuwa ni katika wema.
Inshallah. Haya, IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kupongeza kipindi kwa wajaza tafurahisha inshallah.
Asante. Amin zote inshallah.
Wakundi zaidi sali kama mwisho wakuna sasa kama ile hii ya kumi la mwisho sasa damu yako pia ndio inataka kuja sasa, kama ukichukua dawa ule ile isije yafaa wamushekhe.
Naam. Hebu rejelea swali lako tafadhali. Najaribu sana kukupata, sikuelewi vizuri mama yangu.
Nakwambia takuuliza swali la period yako atakakuja kwa hii mwezi ya 10 la mwisho la Ramadhani, nataka kuja sasa, uchukue dawa ule isije, yafaa hivyo?
Naam. Ndio. Ah, shukrani. Haya, haya.
Unanielewa?
Shukran, shukran.
Shukran, jazakallah khair.
Asante mama yetu, asante. Ni vizuri ustadh ashakuelewa. Mimi sijui kwa nini simpate vizuri upande wangu. Kazi kwako Sheikh, na utuelezee swali lake linakaaje.
Alhamdulillah. Kusema kweli, kufunga hiyo, anasema kufunga sasa, kuifunga damu, sala lake ni kuwa anataka hii mwisho wa Ramadhani pengine anapata ada, yani anaingia katika hedhi.
Anauliza swali lake linakaaje kwanza? Oh, okay.
Sasa akawataka kuifunga ili sitoke, ili amalize ile siku.
Oh, okay.
Kusema kweli, katika saumu kuifunga damu, saumu yako ipo, Lakini katika kiafya ni hatari sana. Kufunga damu kwa sababu ya kufunga haina shida, inaruhusiwa swala, unaruhusiwa saumu ufunge, lakini kiafya ni hatari, unaweza kujiletea madhara.
Okay.
Kwa hivyo ni afadhali aiache iendelee itoke, kama ni siku tatu siku ngapi atalipa, haina shida. Siku ile wakati akifunga sita anaweza kufunga kabisa na kulipa ile sita ile baada ya Ramadhani. Ukitiania kwamba walipa na sita utapata thawabu, haina shida. Kwa hivyo usijipatie madhara.
Na hapo ndo nina swali kwa sababu hii Lailatul Qadr ndio watu wanaitegea sana katika kumi hii ya mwisho, na pengine labda ndo akina mama zetu kina dada zetu hawajaelewa hapa kwamba ni katika kuswali ama hiyo kumi inafaa, hiyo Lailatul Qadr inafaa kunipata vipi?
Naam.
Kama ulivyosema kuna dhikri, mtu anaweza kutia dhikri pale. Ule ambaye Lailatul Qadr itampata akitia dhikri atakuwa ni sawa na ule ambaye pengine anaswali anatia dua na kadhalika. Hebu tuelezee hii kuipata, unaipata katika njia gani?
Lailatul Qadri kusema kweli kuipata kwake ni kupate katika kheri, katika mazuri. Haijaambiwa ni kuswali peke yake, ni kupate uko katika hali nzuri, wasoma Qur'ani, waleta dhikri, wasali, waleta tasbih, yani chochote ambacho ni kizuri. Ndio ikaambia masiku haya ya witri yatakana mtu asijishughulishe na maovu. Kama huna la kufanya, basi soma nyiradi zako, adhkari zako, lala. Ikikupita katika hali ya kuwa umesoma Qur'ani, basi itakupitia katika hali nzuri. Sasa ikupitie katika hali kama mwanamke haruhusiwi kusoma Qur'ani, kusali, analeta dhikri, takalete dhikri, alete tasbihi, kama ni sadaka afanye, kama ni kukaa na watoto kuzungumza nao vizuri, zote ni katika kheri hizo, na itampitia yuko katika kheri.
Naam. Okay.
Na ikupitia katika kheri inasemekana unaandikiwa miaka 83 na miezi 4 uko katika kheri, miaka 83 na miezi 4 wewe bado waandikiwa amali wafanya. Sasa ni ujitahadhari tu isikupitie katika maasi.
Okay.
Ikikupitia kwenye kheri yoyote, ni sala, ni saumu, ni sadaka, ni dhikri, ni tahajudi, basi unaandikiwa katika hali nzuri ile.
Okay. 39 baada ya saa 6 msikilizaji, itakapotimu mwendo wa dakika 45 baada ya saa 6 tutakuwa tunaweza kuhitimisha kipindi hiki. Kwa hivyo tumesalia dakika 10 hivi ama 11 kabla ya kipindi chetu kuweza kuhitimisha hapa msikilizaji. Kwa hivyo kama una maswali tupigie simu kupitia nambari za simu kwa wale ambao wanazidi kutupigia hapa 0727444454 ama 0738648881. Kuna swala ambalo umelitaja hapa hasa kuhusiana na swala lake Moffat kwa wale marafiki ambao sio Waislamu. Je, unayo wajibu wa kuweza kuwalingania katika dini ama ni by the way, kwa sababu kuna watu ambao wana marafiki lakini wanaogopa sana kuweza kuwaambia kuhusiana na dini, wasije wale marafiki wakawakimbia. Je, ni wajibu wa mtu kuweza kumlingania dini? Sheikh, utakuwa unatueleza hilo. Niruhusu nichukue swali hapa.
Asa.
Naam, IQRA FM, hello.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lukman hapa, kwanza nipongeze kipindi na shekhe wetu hapo, Mwenyezi Mungu amhifadhi amzidishie ilmu.
Amin, amin.
Amen.
Sasa swali langu linakuja.
Ndio.
Naam,
Ndio Lukman.
ilionekana imeenea kwa mtandao kwamba walikuwa wanatizama mpira pale kwa stadium ya stadium ile kapi ile, alafu walikuwa pale wanasali katikati ya vurugu na kelele na nini, wengine wako pale wakakuwa wanasali.
Naam.
Sasa na ni kipindi hichi cha saumu, futari ikawapata pale kwa mpira nadhani. Sasa kwenda kutizama mpira kwa vurugu, kelele hivyo, kuchangamana na watu kama wale katika saumu, hukumu yake inakaa vipi? Alafu lingine, mtu kama mpatia ushauri, mfano kakosea, kaongea maneno ambayo kwamba yako nje ya Uislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani pengine katika saumu tu, ndani ya wakati wa saumu, alafu ukampa ushauri kuhusiana na dini, ukamwambia haya ni maneno ya nje ya Uislamu, alafu naye akakukata au akakuamulia uadui.
Ndio.
Mtu kama huyu shekhe, ningeomba kidogo, ulikuwa umetuelezea pale nyuma, lakini yangu iko hivi sasa. Mimi ningetaka pia wewe utoe ushauri hapa inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh wangu, tuanze na hili swali la mtu ambaye
Sawa.
amesilimu wengine hawajasilimu, kuweza kuwalingania kama ni lazima au si wajibu.
Katika dini ya Uislamu inaitaka sisi tufanye da'wa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma. Mungu asema fanyeni da'wa. Da'wa maana yake kumlingania mtu asiyejua Uislamu aje katika Uislamu.
Uislamu.
Sasa ikiwa pengine una marafiki ambao unafanya nao shughuli, kazi pamoja na si Waislamu, una jukumu. Ima ni wewe ulifanye jukumu hilo au tafuta anayeweza. Kuna wengine akwambia lakini mimi siwe, tafuta anayeweza kuwalingania, kama ni shekhe, kama ni rafiki mwingine, ama kama ni mtu ambaye ni hodari katika kufanya dawa hizo, unaweza. Lakini wewe uliye karibu kwanza pia fanya ile unavyoweza. Manake hakuna mtu asoweza, manake ni kunena tu. Uislamu ni dini kadhaa, inshallah tuingie katika Uislamu, ni dini ya Mungu, dini ya haki, maneno ambayo ya kawaida. Sasa kuna wengine hawana ujasiri kweli, tafuta mtu aliye karibu.
Mtu anaweza kusema kwamba mimi nitafanya jitihada pengine katika kuonesha nidhamu zangu na nini tabia. Inatokea sana kwamba mtu mfano amesilimu, wazazi wake hawajasilimu.
Tena sana
Sasa yeye anaweza kusema kwamba mimi sitawazungumzia kuhusiana na Uislamu, lakini nifanye katika ile matendo pengine wakaona. Je, hii ni mojawapo ya jitihada ama lazima uzungumze nao moja kwa moja?
kufanya ndio vizuri zaidi kuliko kusema, kwa sababu kufanya ndio inaathiri zaidi.
Aha.
Na wengi tulisema jana, kuna watu waliingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za watu.
Okay. Tabia.
Sasa akikuona wewe mfano ni mfanya biashara, ukifanya biashara mashallah, hudhulumu watu, usemi urongo, hufanyi khiana, mtu ataathirika.
Ndio.
Mwisho atafanyaje? Atasema hii ni dini ya kweli. Au pengine mtu amekuja ana shida katika biashara hiyo, biashara yako umemsaidia, kisha ambia bana, angalia, mmekukopesha lakini nilipe pesa nusu hizo nimekuachia kwa ajili ya Mungu. Atasilimu, atasilimu. Sasa hata ile muamala, lile tangamano pia ni zuri zaidi.
Okay. Kuna swali la Lukman hapa. Jana juzi hivi nadhani weekend kumekuwepo na kule Kandanda Nyayo Stadium, na kulikuwepo na watu wengi sana. Ikajitokeza baadhi ya Waislamu pale wakaswali pale. Maswali sasa yamekuwa kiulizwa, je, mtu anaweza kuswali katika vurugu hiyo? Kulikuwa na miziki zinachezwa pale, inaruhusiwa? Na pia ameuliza swali katika mtu akiwa kwenye saumu na anataka tu kwenda pale kujiangalilia mechi kama kawaida, mpira unavyochezwa, je, ni sawa ama hafai?
Sharti ya sala kwanza ni mahala unaposali kuwe tahara. Sala litakuja, je, aliposali ni una hakika ni mahala pasafi, ni mahala pako tahara? Manake sidhani uwanjani kama utakuwa na tahara, ama iko? Wamekanyaga na viatu, wamekanyaga na nini. Ikiwa ni sehemu maalumu imeandaliwa ni ya kuswalia, sawa, haina shida.
Ndio.
Lakini kama ni pale mahala watu wanakanyaga, wanapita vurugu vurugu, hapana uhakika kuwa mahala ni tohara. Kwa hivyo hilo swala yako ni kama utakuwa waswali mahala ambapo una shaka napo, una uhakika napo. Kama una hakika unaposali ni tohara, ni pasafi, sala yako haina shida, kwa sababu sala haijawekwa kwamba usali msikitini peke yake. Hata ukiwa kazini, hata hapo unaweza kuweka msala ukaswali, bora uhakikishe tohara tu. Uko shambani, uko baharini, popote za kuswali. Sasa sharti ni kwa pale mahala unaposali ni tahara.
Wengine nikaona ukiswali na viatu inaruhusiwa.
Makosa, kwa sababu ile viatu vyenyewe pengine vina najisi, vimechukua, utasaliaje na viatu?
Okay.
Sasa mpaka uhakikishe ile utahara ipo. Sasa si mujarrad kwa usali tu. Sasa kwa wengine wajionyesha tu kwamba nao waswali, lakini hakuna swala. Sasa sala lazima iwe na tahara na iwe na unyenyekevu pia.
Kuna dharura shekhe? Kuna dharura, mfano labda mtu akaona kutoka hapa kwenda kutafuta msikiti itakuwa mbali. Kuna dharura yote hapo?
Pale mahala nakwambia anaweza kutafuta pale pale, lakini atafute sehemu kando na atimize. Kwanza mtu ameswali, ametawadhi, unaweza manake kuna kutawadhi, hakuna kutamamu, kuna shida ya maji, hakuna kutamamu pale na wakati una shida ya maji.
Walitayama, wengine niliona sijui walitayama.
Kwanza utawadhi, ujistiri vizuri, uwe na khushu'i, kuwe mahala ni tahara.
Na
Jua kuna hukumu za sala, si kwamba mujarrad usali. Kama mtu kwenye mpira amevaa suruali fupi ati yuasujudu sujudu ya Mungu. Wewe suruali kwanza ni fupi, haikubaliki katika sharia. Utasujudu vipi? Huna udhu.
Sasa watu wengine wanafanya ni mambo ambayo si sawa katika sharia.
Okay. Kuna hili swali pia nimeulizwa, maneno yanayoenda nje ya Kiislamu, kwamba amemlingania rafiki ambaye ni mwenzake tu, rafiki yangu, ukamwelezea kwamba kuna kitu alisema ambacho hakiko sawa, na hivi sasa wametengana na rafiki yake, hakupenda kile ambacho alimwambia, kwa hivyo ikakuwa ni rafiki ambaye anamtenga sasa hivi. Je, yeye ana jukumu gani hivi sasa na huyu ni rafiki aina gani?
Ikiwa pangine katika mazungumzo kama binadamu mkapishana, akachukulia vibaya, maanake ni kuchukulia vibaya kidhana ama kimawazo. Kusema kweli, kwanza huna kosa la kuwa umemkata wala, ila itakuwa una jukumu sasa la kwenda kumweleza, kumfahamisha, kwa sababu maanake kila ukiacha yale mambo yazidi kupanuka, kwamba utasema ujiepushe, ukae naye kando, henda ikawa ni ugomvi zaidi, pengine ndo mkakatana, hakuzungumzi tena.
Okay.
Sasa weza kwenda, ajua kuna kitu kimoja si wanadamu hatutaki kujifanya wanyonge mbele wenzetu, kila mmoja atakanakana mimi mimi.
Sema kujipendekeza.
Sasa ukienda mahala hata kama umekosewa, sema bana, nimekukosea, nisamehe bana, nilipitikiwa, ni mwanadamu, eleza, atakusikiliza, atarudi nyuma. Lakini sasa kuna watu hawataki, hata kama amekosea, mimi nende fulani kamtake msamaha. Sasa ile ndio inatuumiza. Tusiwe namna hiyo. Hii ni maisha mafupi katika dunia. Leo tuko, kesho hatuko.
Okay. 47 baada ya saa 6, msikilizaji, tulivyokuahidi ni kwamba tutakuwa tunaweza kumaliza kipindi chetu kwa mapema kwa sababu ya Sheikh wetu anayo ziara na hutuba katika msikiti tofauti tofauti. Kwa hivyo tunampatia nafasi pia aweze kuwafaa ndugu zetu katika maeneo tofauti tofauti. Leo anavyotueleza ni kwamba atakuwa maeneo ya Eastleigh, na inshallah tunamtakia kheri katika shughuli hii ya dawa.
Amen.
Sheikh, kabla tumalize, ndugu yetu Abu Muhammad huyu ni msikilizaji wetu mzuri sana na amekuwa akipiga simu, lakini kwa muda alipotea kwa sababu ya maradhi.
Mashallah.
Katika kumaliza maliza yako pia Sheikh wetu tunaomba uweze kumtilia dua tafadhali.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Tumalize tafadhali.
Alhamdulillah, nafikiria kwanza tunashukuru kwa kupewa nafasi hii ndugu zetu hawa watu wa Iqra, na pia tumshukuru Allah kutuafikia kuja Nairobi kuweza kuonana na kufanya vipindi mbalimbali. Allah kwanza atupe afya sisi, na Allah atupatie hima ya kuweza kuitumikia dini.
Amen.
Ama nasaha yangu ya kumalizia ndugu zanguni, alhamdulillah, tumezungumza jana na leo kuhusu marafiki. Kwa hivyo tuyafanyieni kazi tuliyoyazungumza inshallah. Kuanzia sasa jiangalie wewe na rafiki, nani ambaye kwamba yuko sawa, rafiki gani ambaye ni mzuri. Ukiona rafiki yuko sawa, yuko vizuri, basi kuwa naye karibu, kwa sababu rafiki ndiyo atakayetusaidia pia. Miongoni mwa wale watakaotusaidia mbele ya Allah ni wale marafiki tukiwa nao wazuri, kama tulivyoeleza jana, basi ule uzuri utatusaidia paka mbele ya Allah. Na hata hapa duniani kuna mengi tutaweza kusaidika sisi kupitia marafiki, watatuwekeza kama ni biashara, kama ni mambo ya kheri, kama ni misaada, kama ni mambo mbalimbali ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kutusaidia ikiwa tumeshikamana na marafiki wazuri. Tujitahadhari na marafiki wabaya, kwa sababu tukiwafuata tutapotea sisi na tutapoteza vizazi vyetu. Leo mashakili mingi ya kijamii yanasababishwa na urafiki, watoto kuharibika, hali kuwa mbaya. Ukisikia wizi mahala mitaani, ukisikia ulevi, yote ni kwa sababu ya urafiki mbaya, yote. Sasa ni sisi tuchukue jukumu, kama wapo katika mitaa marafiki ambao si wazuri, tuwape nasaha, tukae nayo vizuri, tuwapeleke kwa mashehe, tuwapeleke katika vikambo kwa mavaheri, watafahamishwa na wataelewa, wataacha zile tabia walizonazo. Hii ndio nasaha yangu. Tusichoke kutafuta marafiki wazuri, na wale ambao ni wabaya tuwape nasaha. Allah waongoze, Allah wajalie katika hali mzuri. Na kama una sifa ya rafiki mbaya kama tulivyoeleza, basi kuanzia leo jiepushe nayo. Jiepushe nayo, ndio utakuwa umejitengeza wewe na umetengeza wengine walio chini yako na wale ambao kwamba uliwazunguka. Mpaka hapa nafikiria nitaomba ya kuwa inshallah ndugu yetu aitwa nani?
Anaitwa Sheikh Abu Muhammad.
Sheikh Abu Muhammad, Allah ampatie shifa, Allah ampatie afya, yale magonjwa alionayo Allah amsaidishie apate dawa.
Amin. Amin.
Iwe hii Ramadhani na somo aliyoifunga ni sababu ya Allah kumpatia shifaa, na si yeye sote umati Muhammad, kila ambaye ni mgonjwa, kila ambaye kwamba uko hospitalini, Allah ampatie shifaa. Manake ni wengi, hata sisi nauzungumza hapa mafua yananisumbua, lakini alhamdulillah Allah atatupa shifaa sote inshallah. Iwe hii Ramadhani ni sababu ya kututuliza sote, na wenye shida Allah aondoshe shida zao, wale wenye matatizo Allah aondoshe matatizo, na wale wenye dhiki ya kifamilia, dhiki za kimwili, Allah pia waondoshe, na Allah tufungulie baraka, neema, tupatie kheri. Hali ngumu, lakini Allah tufungulie inshallah. Pesa tupate, kazi ziwe mzuri inshallah, na yote Allah tutimizie. Mpaka hapa nitakoma. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Sheikh Said Ali. Ametoka kaunti kutoka Kilifi kule mpaka hapa msikilizaji kuja kutufaa katika kipindi hiki msikilizaji cha Tende ya Ramadhani. Inakuwa ni fursa kubwa sana kuwa naye, fursa kubwa sana kusikia sauti yake, na wewe pale nyumbani msikilizaji pia ni fursa kubwa sana tukijua kwamba unategea kupitia idhaa iliyo tofauti 95.0 IQRAFM. Tutakuwa tunakomea hapa msikilizaji, nikitaraji kwamba tumekuwa na wenye kufaidika, na kama tulivyoelezwa yote ambayo tunalinganiwa hapa tuweze kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie angalau tukawa ni wenye kuweza kufaidika nayo. Msikilizaji, itakapotimu mwendo wa saa 7 tutakuwa tunaweza kupokea adhani ya swala ya adhuhuri, kisha baadaye tutakuwa tunaelekea katika kipindi cha Kisomali mwendo wa saa 7:30. Usiondoke. Assalamu alaikum.
ويزيدنا.